Mkoani Mwanza ambapo polisi mkoani humo inawashikilia watu wanne wanaodaiwa kuwajeruhi wavuvi waliokuwa wakifanya doria kwenye ziwa Victoria. Watuhumiwa hao wanaodaiwa kuwa ni wavuvi haramu wanadaiwa kutumia silaha za jadi kuwajeruhi na kuzamisha mitumbwi yao, hali iliyosababisha mvuvi mmoja kupotea ndani ya maji. Mwandishi wetu Immaculate Kilulia kutoka Mwanza ana taarifa kamili.
Yaani ukikaribiaga sikukuu kuna mgongano mkubwa sana wa hawa wanani wavuvi haramu. Sasa
Seti Xaveri ni miongoni mwa manusura tukio lililotokea kwenye mwambao wa ziwa Victoria, eneo la Capri Point jijini Mwanza. Wavuvi hawa ni kutoka katika kikundi cha Umoja wa Wavuvi KIUWA ambao wamekuwa wakifanya doria kwenye ziwa hili ili kudhibiti vitendo vya uvuvi haramu. Lakini hali imekuwa tofauti katika zoezi hilo baada ya wavuvi haramu kujiandaa kikamilifu kupambana na kikundi hicho kinacholenga kudhibiti mianya yao ya kujipatia pesa kupitia uvuvi haramu.
Tulikuta wale wahalifu wamejipanga ndani ya mitumbwi yao, wamejaza mawe, wana manati, wana pinde, wana mishale, vile vile walikuwa na manondo, mapanga, yani kiwastani walikuwa wamekuja kwa ajili ya kuangamiza nafsi za watu.
Fredi Kanuni ni mwenyekiti wa vikundi vinavyosimamia rasilimali za ziwa Victoria BMU wilaya ya Nyamagana. Wasiwasi wake ni kwa jamii kutotoa ushirikiano katika mapambano dhidi ya vitendo hivyo.
Anga huu unasababishwa na jamii kutolichukulia suala la uvuvi haramu kwamba ni tatizo na ndio msingi wa umaskini kwa watu wote wanaotegemea shughuli za uvuvi katika maisha yao, kwa sababu kuna baadhi ya maeneo wavuvi haramu wanaonekana ni bora kuliko BMU wanaozuia.
Matias Wachong ni afisa uvuvi anasimamia doria kwenye halmashauri ya jiji la Mwanza. Anaeleza madhara yatokanayo na uvuvi haramu.
Huathiri mazalia ya samaki kwa sababu samaki pembezoni ndio mahala wanakotagia. Kwa hiyo kwa maana ya matumizi ya nyavu hizo tayari unaathiri mazingira ya samaki walioko majini, lakini vile vile inasababisha kuadimika kwa samaki, kwa sababu katika uvuvi wa namna hiyo manake samaki watapungua na mwisho wa siku samaki hawatopatikana.
Uvuvi haramu unatajwa kuwa tatizo linalotishia ziwa Victoria kwa muda sasa, jambo ambalo linatishia fursa mbalimbali za kibiashara na uchumi kwa wakazi wa ukanda wa ziwa Victoria. Kwa mujibu wa takwimu za taasisi ya ACORD Tanzania zinabainisha kuwa iwapo tatizo hilo halitadhibitiwa ifikapo mwaka 2048 kutakuwa na upungufu mkubwa wa samaki, ambapo katika miongo minne iliyopita zaidi ya aina 400 za samaki wametoweka katika ziwa hilo. Immaculate Kilulia, Star TV, Mwanza.